Hiyo kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na wadau wa afya itaandaa kambi ya bila malipo ya upasuaji wa kudhibiti tatizo la fistula kwa muda wa siku 3 kuanzia Julai 18 katika hospitali zote za kaunti. Hatua hii inafuatia ongezeko la visa vya fistula miongoni mwa wanawake katika kaunti hiyo. Wiki iliyopita kambi ya afya iliyoandaliwa eneo la Malaba ilihudumia zaidi ya wagonjwa 3,000, huku naibu gavana wa Busia Arthur Odera akiwataka wanawake wa Busia kujitokeza kupata matibabu ya bila malipo, kwani jamii nyingi haziwezi kudumu gharama za matibabu. Pia amelalamikia ongezeko la malaria na maambukizi ya njia ya mfumo wa upumuaji, akihimiza wakazi waendelee kujitokeza kwa uchunguzi wa afya mara kwa mara.
We are mounting a fistula repair camp in this county starting from 18th. The screening starts on 18th of this month. The surgeries start on 21st for 10 days with a possible extension of the number of days. Other than just having the camp, we also now have a certified fistula surgeon who will carry out fistula repair on an ongoing basis. The important thing for the public to know is that everyone who has fistula and everyone who knows someone with fistula, because we know how much indignity fistula subjects our women to. If you know anyone with fistula, please bring them forth, or you come forth, come for the screening starting 18th in all the sub-county hospitals across the county. For a long time, this county has been leading in cases of malaria. Malaria prevalence we've had the highest for a long time. We have now worked with our partners and worked extremely hard within ourselves to reduce the malaria prevalence to way less than what it was. But we have prevalence of diseases, respiratory diseases, especially among the younger generation. We have an upsurge of NCDs. We are on a campaign to encourage every couple, every individual, especially those above 40, to do an annual check, have their health checked on an annual basis.
Tukitoka huko tuelekee